Chama cha ACT Wazalendo kimesema taifa linanyemelewa na hatari ya kuwa na viongozi waliokosa uadilifu iwapo msimamo ulioonyeshwa na Waziri wa Utumishi Angela Kairuki kuhusu viongozi wenye vyeti bandia utaachwa uendelee. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam hii leo, katibu wa itikadi na uenezi wa ACT Wazalendo Ado Shaibu amesema hoja iliyotolewa na Waziri Kairuki kwamba wakuu wa mikoa na wilaya hawawezi kubanwa kwa kuwa na vyeti bandia kwa sababu sifa yao ni kujua kusoma na kuandika italipatia taifa viongozi wabovu.
Kisingizio hiki kinachotolewa cha kwamba viongozi wa kisiasa wasiguswe kwa sababu sifa yao kuu ni kujua kusoma na kuandika kinaharibu mantiki nzima ya zoezi la uhakiki wa vyeti. Tunahakiki vyeti kwa sababu kuu mbili. Tunahakiki vyeti kwa sababu tunataka kuwa na viongozi wenye sifa. Kwa hiyo watu wenye vyeti vya kughushi wanapoteza sifa zao, na hii ndiyo sifa inayowagusa viongozi, inayowagusa watumishi wa umma. Lakini jambo la pili linalosababisha tuhakiki vyeti ni kwa sababu tunataka tuwe na viongozi wenye sifa, na moja ya sifa ya kimaadili ya viongozi na watumishi wa umma ni kuhakikisha viongozi hao wanafuata uadilifu. Sasa kughushi vyeti ni kosa kwa mujibu wa sheria zetu, ni kosa la kiuadilifu na pia ni kosa la kijinai. Kwa hiyo kusema kwamba viongozi wa kisiasa hawapaswi kuguswa na uhakiki wa vyeti ni kufungua mlango wa kuwaruhusu viongozi hawa watende makosa ya kijinai na makosa ya kiuadilifu. Jambo hili halikubaliki hata kidogo. Ndio maana katika nchi hii, mbali na sifa za kiuweledi, tunazo pia taratibu, sheria na kanuni za maadili ya viongozi. Tunayo sheria ya maadili ya viongozi wa umma, tunazo kanuni za maadili ya viongozi na watumishi. Kwa nini tunazo kanuni za uadilifu?
Aidha, chama hicho kimepinga hatua ya Rais John Magufuli kuwasamehe baadhi ya watumishi wa umma waliokutwa na vyeti vya elimu vyenye matatizo, kikisema kwamba rais hana mamlaka ya aina hiyo kisheria.
Rais Magufuli amesema kwamba watu ambao watajisalimisha wenyewe na kujiondosha katika nafasi zao amekwisha wasamehe. Ukiitazama kauli hii unaweza kudhani kwamba ni kauli yenye nia njema, kwamba watu wamejisubmiti wenyewe, lakini kauli hii ukirejea katiba na sheria za nchi ni kinyume kabisa na katiba, sheria na taratibu za nchi. Kwa mujibu wa katiba yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana mamlaka ya kumsamehe mtu ambaye hajafikishwa katika vyombo vya kisheria alafu akahukumiwa. Mamlaka pekee ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayo, ambaye yamepambanuliwa katika katiba, ni ya kutoa kile ambacho tunakiita kwa Kiingereza prerogative of mercy au kwa Kiswahili msamaha wa rais. Msamaha wa rais kwa mujibu wa sheria unatolewa baada ya kuwa mtu amekwisha shtakiwa alafu anatumikia kifungo, rais anatoa msamaha, kama ambavyo hivi karibuni imefanyika katika maadhimisho ya sherehe za Muungano. Mmesikia wafungwa kadha wa kadha wamekuwa wamepewa msamaha, na hivyo hufanyika pia kwenye sherehe nyingi za kitaifa, hasa hasa sherehe za Muungano na sherehe za Uhuru. Jambo hili tunaweza kudhani ni dogo, lakini sivyo. Tukiachia watawala wetu wachukue hatua wapendavyo, hata kama hatua hizo zinasigina katiba yetu, hata kama hatua hizo zinasigina sheria za nchi, taratibu taratibu tutakuwa tunapandikiza utawala wa mtu mmoja badala ya utawala wa sheria. Rais John Pombe Magufuli na viongozi wengi wameapa kuilinda na kuitetea katiba ya nchi. Kwa hiyo si vizuri wachukue maamuzi ambayo yanakwenda tofauti na sheria.
Shaibu ameeleza waandishi wa habari kwamba msimamo huu wa ACT sio mpya, kwani jambo kama hilo liliwahi kutokea pia katika uongozi wa awamu iliyopita.
Kikwete alifanya kosa kama hilo, alitangaza kuwasamehe watuhumiwa wa EPA ambao watakuwa Wamechukua hatua ya kurejesha fedha, na wakati ule tulimweleza Rais Kikwete kwamba hakuwa na madaraka hayo, na hivyo hivyo sasa hivi tunarudia, Rais John Pombe Magufuli hana madaraka hayo, sheria ifuate mkondo wake.